H Baba. H Baba huyu hapa amesema. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Akupendi mwe huyu. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Mafela hapa. H Baba nilisema mimi ndo chawa Diamond, nikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda Tale, Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yoyote ambayo unayo moyoni mwako. Kula na kofia.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigieni makofi Diamond Platnumz. Dangote. Eh bana, eti baba mtoto wa Mwanza kwa mage konene na lenzo kuna geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha, mvua ilikuwa inasumbua. Umeiona tena? Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi kwa Wasafi Bet.
Daladala uwe. Mpe daladala. Hapo sasa ndo nimekukunyisha. Ndugu yangu sasa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. H, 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 we H, baba, we H, H, we H, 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 H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H Baba ndugu yangu bana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, ile milioni 10 ndo nichukue mimi. Milioni 10 ndo nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe. Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Watanzania. Mimi mwenyewe na fly na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamee baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fela, mdogo wako naomba unisamee pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamee pia. Wasafi wote naomba mnisamee pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Ndugu zangu, kwanza ni nishukuru sana kakaangu Chibaba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au vipi bwana? Hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia udugu wetu. Mimi na Chibaba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Nakumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza ya Twanga Pepeta kila Jumamosi kule. Tumefika tunakutana na watu wanakuja na magari, tunaangalia, watu wa sitatoboa. So tumetoka mbali sana, na hata yote vilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Mwisho siku duniani hapa tunapita, na tuko hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha mziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana wapya wanaokuja kufanya mziki na mambo mengine. Yes. Baba, Wasafi ni nyumbani na karibu tena rasmi.
Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati tukakoseana, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini, sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapa duniani tungekuwa tusingewekwa. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea, sio tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea H Baba, kuna wakati na yeye anaweza kanikosea. So lazima tuangalie nia yetu ilichokutanisha sisi ni nini. Sisi ni vijana, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sawa siku zote. Tunapokoseana tunaonekana sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu MWIJAKU. MWIJAKU ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini. Watu wa majumbani wasichukue vitu personal. Sio mtu personal. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumwataki mtu. Tuwezi kugombana mimi na MWIJAKU bila sababu. Huwezi kuongea vitu vya kuniataki vitu bila sababu. Tunaongea, tunachangamsha genge, tunafanya, tunatafuta riziki. Sio tunataka mtu support katika riziki tunayotafuta. Abi bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anamzungumzia mtu yeyote sio tu huku hata upande mwingine. Mimi hamaanishi kusema kumuongelea mtu vibaya au kama ana nia mbaya, ni kuchangamsha genge, kwa tusichukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa wanasema inaruhusiwa mikono juu. Wanasema ruhusiwa mikono juu. Mbona sielewi? Okay, mnaosema inaruhusiwa tuone mikono juu. Ashusheni. Wanaosema kwamba hairuhusiwi mikono juu. Sasa mmenichanganya. Okay, tunaanza moja. Ngoja basi Baba Levo. Ni boxing. Okay, tunaanza moja, mbili, mkutani. Okay, moja. Sasa mambo si mtagongana. Moja, mbili, tatu, kwa pamoja. Twende. Basi naomba zile zirudi Wasafi Bet. Jamaa, tuwakumbushe tu tuko hapa kwa sababu ya www.wasafi.co.tz. Kwa watoto wakitaka kubeti inabidi tuingie kwenye Wasafi Bet ndio support sisi. Sisi vijana wa Kitanzania. Au vipi? Soko mabeti ya wazungu hapa.